Setemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Ori parabasata ya mama.
tuliza bahari.
Lotikitili bondereke.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umekusudia tena kuzungumza nasi kwa ajili ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu unayetufundisha siri hizi za ufalme wako kwa ajili ya mapenzi yako peke yako. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayefungua akili zetu tuweze kuelewa na maandiko. Basi Baba Mungu, tufundishe wewe kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu. Amen. Somo ambalo tunalitazama ni somo ambalo linahusiana na majira ambayo yako mbele yetu juu ya mwaka wa 2021. Juu ya mwaka wa 2021. Na ni somo ambalo yamkini unaweza usione umuhimu wake kwa sababu labda ni somo ambalo linazungumza juu ya wakati unaokuja. Ni somo ambalo linazungumza sana wakati ulioko mbele. Kwa ni rahisi sana unaweza usione ya kwamba labda jambo hili lina nafasi au na uhitaji juu ya jambo hili, lakini kati ya mambo ambayo ni ya muhimu kwenye maisha ya mwanadamu, sio jana ambayo umeishi wala sio leo ambayo unaishi, isipokuwa ni kesho ambayo unaitegemea kuishi. Sio jana, kwa sababu hatuwezi tukaibadilisha jana na wala huwezi ukaibadilisha leo, isipokuwa macho yako, fikra zako, jitihada zako zinaiangalia kesho. Kwa hiyo kama tunaangalia kesho kwa kuitazama kesho, kwa kuwekeza kwa ajili ya kesho, hii ni wazi kabisa tuna mambo ya kuzingatia na mambo ya muhimu ya kufanya kwa ajili ya wakati wa sasa. Wakati wa sasa ni wakati ambao unaamua juu ya kesho. Kumbuka ya kwamba wakati Mungu anamuumba mtu, aliwekea vitu vya muhimu sana, na kati ya vitu ambavyo ametuwekea ni nyakati na majira. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17, ni ukiangalia ile sura ya 17 ule mstari kuanzia wa 24 mpaka ule mstari wa chini wa 29 pale, unaweza ukayaona mambo fulani ambayo anayazungumza hapa. Anasema hivi: Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima kwa pumzi na vitu vyote. 26. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Aliwawekea nyakati, aliwawekea majira. Kwa hiyo ndio maana unasoma kwenye maandiko ya kwamba hata wakati ambapo Mungu anaumba, kabla hajamleta mwanadamu juu ya uso wa nchi, Utaona ya kwamba aliumba kwanza majira, akasema ni ikawa jioni, ikawa asubuhi siku hii. Akaumba, utaona akaumba dunia, akaumba usiku na mchana. Kwa hiyo akaumba majira, alafu baada ya hayo yote ndipo akaja akamweka mwanadamu juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo hii kituonyesha ya kwamba, na hapa natuonyesha ya kwamba alituwekea nyakati, alituwekea majira. Kwenye kitabu cha Mhubiri tukaona kwenye ile sura ya 3 ya kwamba kila kitu alikiwekea pia nyakati na majira, ya kwamba kuna wakati ambapo mtu ni wakati wake wa kulia, lakini kuna wakati wa kucheka. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo usimcheke mtu anapopita kwenye wakati wake wa kufanya nini? Wa kulia. Lakini yako majira ambayo maandiko yanasema ya kwamba kuna majira ya kucheka. Maana yake kama uumbaji wa Mungu, angalia, asemi ya kwamba ikawa asubuhi, ikawa jioni. Anasema ikawa Hebu rudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kitabu cha Mwanzo kwenye ule uumbaji anasemaje? Anasemaje? Wakati anaumba anasemaje? Wakati Mungu anaumba, labda tusome pale 31, Mwanzo 1:31, soma pale. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni. Ikawa jioni, alafu siku ya sita. Kwa utaona ya kwamba ikawa jioni, alafu ikawa asubuhi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa ukiangalia huu uumbaji wote, utasoma pale, angalia sura ya kwanza ule mstari wa 19, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Haijalishi ya kwamba tunapita kwenye mazingira ya giza, lakini asubuhi itafika. Maana yake lazima katika makusudi na mipango ya Mungu tutamalizia katika nuru. Haijalishi ya kwamba tutaanza katika giza, lakini tutamaliza katika nuru ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema ya kwamba ikawa jioni. Wakati dunia inaanza, tunaanza kwamba ni asubuhi, ikaenda jioni masaa kadhaa, lakini Mungu ataanzia ikawa jioni, alafu mwisho wapi? Asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tu nikuonyeshe ya kwamba haijalishi wapi unapita, lakini mwisho wa yote patakuwa na nuru ya nini? Ya Kristo. Patakuwa na nuru ya uzima. Haijalishi leo kuna giza, lakini asubuhi itafika tu. Amen. Kwa hiyo Mungu atakamilisha katika nuru. Kwa hiyo utaona ya kwamba kuna majira. Kuna majira ya kukusanya na majira ya kutawanya, kuna majira ya kufurahi, kuna majira fulani. Kwa hiyo utaona amesema kila kitu kina wakati na kila kitu kina majira. Na hivi vyote Mungu wakati anaumba majira, nyakati hizo, kuna vitu ambavyo vimewekwa kwenye nyakati hizo, zimewekwa kwenye majira ya hayo, vimewekwa kwenye asubuhi, vimewekwa kwenye mchana, vimewekwa kwenye jioni, vimewekwa kwenye miaka, vimewekwa kwenye siku, zimewekwa kwenye jua, vimewekwa kwenye mwezi, vimewekwa kwenye nyota, ambavyo vyote vilivyowekwa vina manufaa yasiyoonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini vina manufaa kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vina manufaa kwa ajili ya mwanadamu. Mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa ugonjwa fulani, akapewa na daktari akamwambia ahakikishe ya kwamba kuanzia muda fulani mpaka muda fulani hakikishe ya kwamba anakuwa nje ili apate jua la majira fulani na majira fulani. Kwa hiyo ana ugonjwa, tiba yake ni jua Sio la muda wote. Hii nafikiri hata wengine waliosoma wanaweza kuielewa, sawa eh? Ya kwamba kuna jua ambalo lina faida na kuna jua ambalo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna maandiko yanazungumza wazi, ndio maana tukaangalia kwamba jua alitakupiga wakati wa mchana wala mwezi hautakupiga wakati wa nini. Kwa hiyo utaona ya kwamba hivyo vitu hatuvioni, lakini vina uwezo wa kutumika kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuharibu. Ndio maana tukaona pale kwenye kitabu cha Waamuzi, ile kitabu cha Waamuzi, mengine nitapita tu kwa sababu ya kwamba tunapoelekea ni mbali, tunahitaji kuomba na muda umesogea sana, sawa eh? Mengine sitasoma, lakini naweza tu nikapita haraka haraka. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi pia unaweza ukaona ya kwamba jinsi ambavyo Sisera alivyokuwa anapigana na Debora, na maandiko yanasema ya kwamba Debora akatumia nini? Akazitumia nyota. Akatumia nyota kwa ajili, zikasimama kwa ajili ya kupigana na Sisera. Kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 ule mstari wa 19 na 20 anasema hivi: wafalme walikuja wakafanya vita, ndipo mfalme wa Kanaani alifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha, kwa sababu vita lazima iwe na faida. Amina. Hauwezi ukaingia vitani kama upati faida, na wala hata siku moja usipigane vita ambavyo havina faida, sawa eh? Kwa hiyo katikati ya vita hakikisha ya kwamba vita unayopigana nayo unapata nini? Unapata faida. Maana yake vita ambavyo havina faida hakuna haja ya kupigana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hii inaweza ikawa nzuri kwenye masuala ya kinini, ya kivita, au ulimwengu wa giza wanajua ya kwamba labda mtu anapigana, labda ibilisi anatumia maneno ya uongo, ama anaweza akakutumia wewe labda kuzusha kitu, ama kumsingizia mtu uongo, ama kufanya kitu fulani. Anachoangalia si wewe kumsingizia uongo, faida atakayoipata juu ya kitu ambacho anakizungumza, shetani atapata faida gani? Kwa hiyo vita ambayo anasema ya kwamba wakupata faida katika ulimwengu wa roho, maana kila vita ambayo inanyanyuka, ibilisi anatafuta nini? Anatafuta faida. Anatafuta nini? Anatafuta faida. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaona hapa. Ule mstari wa 20 anasema hivi: walipigana kutoka mbinguni, nyota katika mienendo yao zilipigana na nani? Na Sisera. Nyota katika mienendo yao zilipigana na nini? Zilipigana na nani? Zilipigana na Sisera. Na utaona kwenye hiyo vita nani alishinda? Debora. Kwa hiyo alizitumia nyota kupigana na Sisera. Maana yake kuna vitu ambavyo vipo, aidha huo unavijua au haujui, lakini kumbuka kwenye kitabu cha Zaburi anasema vitu vyote ni watumishi wangu. Kwa hiyo watumishi wa Bwana. Kwa hiyo vitu hivi vingine vinaweza vikatumika, na ambaye kwa sababu vyote ni watumishi, inategemea ni nani ambaye ana uwezo wa kuvitumia hivyo vitu ili viwe watumishi wa kuleta faida. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa napendaga kuangalia aina ya vitu fulani. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo watu fulani wanawafundisha mbwa, wanafundisha paka, wanafundisha panya kwa ajili ya faida. Ya kwamba sasa mbwa anafundishwa, ana uwezo wa kutumwa supermarket, akaenda supermarket na akanunua vitu supermarket na akaleta nyumbani. Mbwa anafundishwa namna kwenda kumpokea mtoto ametoka shule, anaenda kumpokea, anamleta nyumbani. Panya anafundishwa. Hata hapa Tanzania nakumbuka hapo nyuma tulikuwa tuna panya ambaye alipata medali ya nini? Ya dhahabu, kwa sababu ya kufanya nini? Kwa ajili ya kunusa na kuyatambua mabomu. Panya ametundukiwa medali. Yaani ana akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hiyo, lakini utaona kwenye Biblia jinsi ambavyo Nuhu naye alitumia nini? Njiwa. Nendeni kalete Kaangalieni taarifa za huko nje. Je, maji yamepunguka au imekuwaje? Katumia. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vile mtu anaweza akavitumia kwa ajili ya manufaa fulani. Kristo Yesu atusaidie. Mahali fulani wakawa wamewafundisha tai. Wamewafundisha tai kwenda kupeleleza. Kwa yule tai anafungiwa vyombo, anafungiwa kamera, alafu anaenda anatumwa labda nenda kwenye eneo fulani la jeshi. Anapofika kule juu, kwa hiyo ile mitambo yule tai akifika kwenye ile eneo, kwa hiyo anapewa kuzunguka, anatumwa kuzunguka lile eneo. Kwa hiyo anaenda kuzunguka wakati picha zina nini? Napiga picha zinapigwa kule kwenye lile eneo. Nakumbuka majira fulani hivi alitumwa tai namna hiyo kwenda kuchunguza kwenye nchi fulani. Rada za lile eneo zikaona ya kwamba kuna kamera ambazo zinapiga picha pale. Wakachunguza haraka haraka, zile rada zikamuonyesha ya kwamba ni yule tai. Kumbe yule tai amefungiwa rada, amefungiwa vyombo ndani yake vya kiuchunguzi. Kwa hiyo wakafanikiwa kumtungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona hao wanaweza wakatumia vitu mbalimbali kama watumishi. Wakatumia vitu mbalimbali kama watumishi. Wakati wewe na mimi hapa tukiona panya ametokezea, tunatafuta haraka sana dawa, sumu, huwa akipita natafuta namna kumpiga rungu. Wengine wanawatumia panya hao hao ambao kwako hawana manufaa, wao wanawatumia kufanya nini? Kwa manufaa. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa tunaishi kwenye ulimwengu ambao wengine wanatumia vitu hivyo kwa ajili ya mambo makubwa hivyo na kwa ajili ya manufaa. Ndipo ilivyo pia kwa ajili ya ulimwengu wa roho, ya kwamba watu wengine kupitia uchawi wanaweza wakatumia vitu hivyo hivyo ambavyo Mungu ameviachilia kama watumishi wake, na sisi hatuvitumii kama watumishi wake, kama kuwafanya kwa watumishi. Basi sasa Ibilisi anaweza akavitumia, na anaweza akatumia majira hayo hayo, anaweza akatumia wakati huo huo, anaweza akatumia mwezi, anaweza akatumia jua. Ni namna ya kuviachilia aina ya semi ama kuachilia aina ya matamko ya kwamba wakati jua hili linachomoza, watu fulani wakapata kuharibikiwa maisha yao. Wakati giza linaingia, maisha ya watu hawa na hawa na hawa wakapata. Kwa hiyo wanaachilia maneno, kwa hiyo yale maneno yanaenda kukaa kama utandu juu ya majira. Kwa hiyo yanaenda yanakaa, labda yanaenda yameachiliwa usiku na hayafanyi ya labda yameachiliwa usiku, lakini utendaji kazi wa hayo maneno ni wakati jua linachomoza, lileta uharibifu. Kwa hiyo wakati jua linachomoza sasa, kinachotokezea wale watu wameachiliwa uharibifu kwenye jua, jua linachomoza sasa wanapigwa. Ndio pale anasema ya kwamba jua alitakupiga, maana yake alitaleta uharibifu kwenye mfumo wa maisha yako. Inategemea kwamba limetumiwaje kwenye maisha yako. Mwezi umetumiwaje kwenye maisha yako? Nyota zimetumiwaje kwenye maisha yako kwa ajili ya kupambana na mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo utaona ya kwamba sasa Mungu ametuwekea nyakati hivyo, na vile ambavyo Mungu ameweka kila majira yaliyowekwa au nyakati zilizowekwa zimewekwa na vitu vya faida ama na vitu vya faida ambavyo unaweza ukavitumia kupata faida. Mfano labda asubuhi, kwa sababu tukizungumza juu ya mwaka wa 2021 tunazungumza juu ya mwaka ambao ndani yake una siku 365. Unazungumza ndani ya mwaka huo ambao kuna mchana na usiku. Unazungumza ndani ya mwaka ambao kuna miezi 12. Unazungumza ndani ya mwaka ambao una masaa, una dakika, una sekunde, una majira ya mvua, una majira ya jua kali, Kuna majira ya baridi, kuna majira ya joto. Kwa unazungumza juu ya nyakati ama juu ya majira ambayo ndani yake yamebeba maisha ya watu, yamebeba vitu vingi vya watu, yamebeba hali tofauti tofauti kwenye maisha ya watu. Na nikakwambia kwamba kumbuka ya kwamba majira yamepewa nguvu ya kimaamuzi. Majira yamepewa nguvu ya kimaamuzi, ya kwamba majira yanapofika kuna vitu vinatokezea, sio kwa sababu wewe umetaka, isipokuwa majira yamefanya nini? Yametaka. Majira sasa yanapoamriwa kwenye maisha ya watu, maana yake majira yanaamua hali ya maisha ya watu. Maana nikakutolea mfano ya mwanamke ambaye ni mjamzito, anaweza katamani. Kuna wengine wanafika mahali wanachoka kubebana na mimba, wanatamani wawapate watoto, lakini hawezi akapata mtoto kwa sababu majira hayajafanya nini? Hayajafika. Anaweza akatamani. Wengine wanakuambia, mtumishi, niombee tu jamani, nipate nijifungue hata sasa nimechoka. Lakini hawezi akajifungua kwa sababu sio swala la maamuzi yake, ila ni swala la nini? Kwa mfumo wa uumbaji wa kimungu ni swala la nini? La majira. Bwana Yesu asaidie. Lakini pia anaweza asitamani kupata mtoto wakati huo. Kivipi? Labda yuko amekaa, sawa, ni mjamzito, amekaa yuko na shemeji yake hapo. Labda yuko amekaa, yuko anaishi nyumbani kwa baba mkwe, yuko hapo wa sebleni wanakunywa, wanakula chakula, yuko baba mkwe, yuko na mashemeji yake na mashemeji zake hapo. Utataka sasa hivi ujifungulie hapo? Kama mtoto anataka kuja, unaweza sasa hii wewe baba shemeji yupo, si ndio? Unaweza ukawa hauko tayari hilo jambo litokezee saa hiyo, si sawa? Lakini majira hayachagui, hayaangalii ya kwamba baba mkwe yupo, shemeji yupo, wifi yupo, binamu yupo, mchungaji yupo. Ayaangalia kwamba saa hii daktari hayupo. Majira yanajitegemea, yanaamua ya kwamba mtoto aje au asije. Nani yupo, hilo sio swala la majira. Kwa hiyo majira yana uwezo wa kuamua juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Ibilisi akipata fursa ya kutangulia mbele ya mtu na akashikilia majira ya mtu, ni rahisi kuleta uharibifu mkubwa kwenye maisha ya watu, sio kwa sababu ameamua, isipokuwa kwa sababu amepata fursa ya kushikilia majira ya watu. Amepata fursa ya kushikilia majira ya watu. Na ndio maana sasa tukapita kuangalia ya kwamba hata Yesu alipouangalia Yerusalemu aliulilia akasema, laiti mngalijua ya wapasayo. Kwa sababu saa inakuja, maadui wamekusudia kuwazunguka pande zote, lakini nyie mtazungukwa kwa sababu hamjajua majira ya kujiliwa. Maandiko yako wazi kabisa, yanasema mahali pengine yanasema kwamba ulipotimia wakati Yesu akazaliwa. Hebu sema ilipotimia. Maana yake palikuwa pana nyakati ambazo zilikuwa zimewekwa. Zilipotimia hizo nyakati na majira hayo, Yesu akaja kwa jinsi ya mwili. Zilipotimia nyakati. Ningekuwa nataka nikufundishe kwa undani, ningekufundisha kuanzia labda kuanzia mwanzo ya kwamba kulikuwa kuna majira ambayo kuna vitu ambavyo vinatokezea baada matukio ya majira, ya kwamba baada ya kuanzia Adamu kuna miaka 2000 ikapita, majira fulani yakatokezea, hayo yanahesabika hivyo. Alafu ikahesabiwa kuanzia hapo, ikaanziwa moja, inakuja tena miaka 2000 kinatokezea kitu fulani, alafu inakuja tena miaka nyingine 2000 inatokezea kitu fulani, alafu inaanza moja. Ndio maana tunajua kwamba kuanzia kwa Yesu mpaka sasa kuna miaka elfu ngapi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio maana watu wanaposema tunaenda karibu na mwisho, kwa sababu tunahesabu kwa hesabu ya ile miaka 2000 ilipotoka. Kwa hiyo hii miaka mingine ilipoanza ili kufika miaka ya mwisho wa Yesu kuja juu ya uso wa dunia haitabiriki, kwa sababu tuko kwenye yale majira ambayo ni ya mwishoni. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana haijulikani ya kwamba tunasema ya kwamba ni wakati wa mwisho, kwa sababu saa yoyote anaweza akaja. Anaweza akaja wiki ijayo, anaweza akaja mwaka kesho, anaweza akaja mwaka kesho kutwa, lakini iko kwenye mfumo wa nyakati ambazo kwenye zile hesabu iko hivyo. Lakini kwa hiyo ilipotimia majira Yesu alizaliwa. Kwa utaona kuna vitu vinatokezea kwenye mfumo wa majira na kwenye mfumo wa wakati. Haleluya. Kwa sababu ilikuwa imewekwa kwenye mfumo wa nyakati na majira, wakati mwingine ilikuwa ni ngumu kufanya maandalizi wakati huo. Ilikuwa ni ngumu kufanya nini? Vitu vingine kufanya maandalizi wakati huo, kwa sababu majira hayakusubiri. Majira yafanya nini? Hayakuwezi kukusubiri, lakini unapaswa kufanya kitu kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba unafanya kitu kwa ajili ya majira ambayo unayategemea. Kwa hiyo 2021 iko mbele yetu. Ni mwaka wa habari njema. Lakini ikiwa ni mwaka wa habari njema, hiyo habari njema kutokezea itakuwa ni matokeo ya kutengeneza kwako mazingira yatakayosababisha yale yaliyoachiliwa kwenye majira yaje kwako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana juzi nilikuonyesha kidogo ya kwamba ulimwengu wa giza wanashughulikiaje. Kwa nini nakwambia lazima tudili sasa haswa mwezi huu wa 12 kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kwa nini mwezi wa 12? Nilikueleza kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa kiagano. Ni mwezi wa kurenew mikataba. Ni mwezi unaokupa mwaka. Ni mwezi uliobeba mwaka. Ni mwezi uliobeba mwaka wa habari njema au mwaka ambao si wa habari njema. Kwa hiyo makosa utakayokosea ndani ya mwisho wa mwaka wa 2020 yatakuzalia mabaya ndani ya mwaka unaofuata. Kwa nini mwezi wa 12? Kwa sababu ni mwezi ambao unatambulikana kwamba ni mwezi wa kisadaka. Ibilisi anatoa sadaka. Naposema Ibilisi anatoa sadaka, maana yake watu wa upande wa Ibilisi wanatoa nini? Wanatoa sadaka. Mitambiko inafanyika zaidi mwezi wa 12. Sadaka kwenye madhabahu za giza zinatolewa nyingi mwezi wa 12. Lengo ni kwa nini mwezi wa 12? Ili kuamsha nguvu ya miungu, au ili kuipa miungu chakula, ili ile miungu iachilie nguvu zitakazosababisha watu wawe na uwezo wa kutawala juu ya mwaka unaokuja. Kuna mtu hajanielewa? Nasema hivi, mwezi wa 12 ni mwezi ambao watu wengi wanaachilia sadaka, au nikizungumza sadaka sehemu nyingine wanasema wazee wanataka chakula. Kwa hiyo wanapeleka chakula kwenye madhabahu za giza ili kuiamsha ama ili kumwamsha Ibilisi aweze kuachilia nguvu zitakazowawezesha au watu waweze kutawala juu ya mwaka unaokuja katika mafanikio ya giza. Kwa hiyo ndio sababu ya makafara na sadaka mbalimbali zinazotolewa mwezi wa 12, Ni ili kuwawezesha au watu wakabidhiwe ndoa, wakabidhiwe waume, wakabidhiwe wake, wakabidhiwe wateja, wakabidhiwe magari, wakabidhiwe mafanikio, wakabidhiwe vitu mbalimbali na hiyo miungu ambayo wanaitegemea. Sasa mimi na wewe ambao tupo juu ya uso wa nchi, tunafanyaje endapo au wa ulimwengu wa giza wana elimu ya kushughulika na nyakati, kushughulika na majira? Ndio maana kwenye maandiko yanazungumza juu ya aina ya watu ambao walikuwa na elimu, walikuwa na uwezo wa kufahamu majira na nyakati na mambo gani ambayo yanapaswa kutendwa na watu kwenye wakati huo. Walikuwa wana uwezo, wana ufahamu wa kujua majira, wa kujua nyakati walizonazo, wa kujua mambo gani ambayo yanapaswa kufanywa kwenye majira hayo. Watu wenye elimu hizo. Lakini sisi wengi hatuna elimu ya kujua nyakati na kujua ya kwamba ni kitu gani kiko mbele zetu na kitu gani ambacho tunapaswa kufanya kwa ajili ya kesho yetu. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 ule mstari wa 32 anasema hivi: na wawana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Anasema vichwa vyao walikuwa ni watu 200. Walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa na akili ya kujua nyakati na mambo ambayo wanapaswa kuyatenda kwenye nyakati hizo. Sasa mimi ninakusaidia ya kwa tunao mwaka ulioko mbele yetu, lakini lazima ujue mwaka huo ni mwaka gani. Nimekuambia ni mwaka wa habari njema kwa kile ambacho Mungu amesema na mimi kwa ajili ya wana Adonai. Amen. Lakini nakuonyesha mambo ya kupasayo kutenda. Jambo ambalo linalokupasa kutenda ni kuhakikisha unashughulika juu ya siku, unashughulika juu ya miezi, unashughulika juu ya mchana na usiku, ili kuweza kubatilisha kile ambacho kinafanywa na ulimwengu wa giza na kubadilisha zile kafara zilizotolewa, ili huo mwaka huo ni mwaka wa neema kwako. Haleluya, haleluya. Okay, labda niseme hivi. Kumbuka ibilisi anachofanya, kuna uharibifu ambao hauwekwi juu ya mtu, unawekwa juu ya nyakati na juu ya majira. Na hii sehemu kubwa sana ibilisi anafanya kwa ajili ya watu wengi waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi waliookoka na wakasimama na Kristo vizuri, ni kazi ngumu sana ibilisi kuingia ndani yao ili kupata nafasi ya kukaa na kusababisha uharibifu kwenye nyakati zilizoko mbele yao. Kwa hiyo ili aweze kufanikiwa, atatumia nyakati, atatumia majira kupiga maisha yao. Kuna mtu ananielewa? Yaani hivi, inaweza ikawa ni ngumu ibilisi kuingia ndani yako kutengeneza uharibifu kwako, lakini rahisi sana ibilisi kupita kati ya vitu ambavyo viko mbele yako kukutengenezea uharibifu. Au ni rahisi kupita ndani ya mbwa wako, kumtumia mbwa wako kuleta uharibifu kwako. Au ni rahisi kutumia aina ya vitu mbalimbali kuleta uharibifu kwenye majira ama kwenye mfumo wa maisha yako. Hebu angalia kitabu cha Isaya. Angalia kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Inaweza ikawa ni elimu ngumu, lakini imebeba siri. Sawa eh? Kitabu cha Isaya ile sura ya 16. Isaya 16. Kwa sababu hapa tunakutana na watu wengi ambao wanapita kwenye nyakati ngumu, sio kila siku, kwenye majira. Kwenye majira. Kama mtu mmoja ambaye alikuwa ananieleza ya kwamba juu ya Kwenye mfumo wa maisha yake huwa wacholewa hawana shida wanapoolewa. Wanaolewa vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini wakifika majira fulani lazima wote waachwe. Lazima wote waachwe. Sasa angalia, huyo anayeniambia ameokoka, dada yake ameishi kwenye ndoa, kafika majira hayo, ana watoto wawili, ameachwa. Amechukua mwingine tena, ana watoto wawili, amefika kwenye majira fulani, ameachwa. Miaka inafuatana, majira yanafuatana, ya kwamba wataishi kwenye ndoa labda miaka 7, alafu wanaachwa. Sasa huyu naye ameishi hivyo hivyo, ameishi akiwa ameokoka vizuri kabisa, vizuri kabisa, na anaomba, ameishi vizuri kabisa. Ilipofika yale majira ameokoka. Kwa hiyo kama na sababu ya kusababisha waachwe sio sababu inayotokana na mwanaume, ni sababu ambayo inatokana na mwanamke. Kwa hiyo huyo mwanamke atatafuta sababu yoyote aachike. Kwa hiyo wanaachwa, wakisha wanabaki wanaanza kuumia. Sasa kwa nini nimeachwa? Kwa hiyo kwao wameenda wengi hivyo. Sasa imefika huyu mtu ameokoka, kilichotokezea kwake akawahi mapema ni majira yale yamefika, ndani yake anasikia kufanya, yani kumsababishia mume wake mabaya, ampige, wagombane, amwache. Na anashangaa sasa ya kwamba mbona hii hali inanivaa. Anasema anaweza akamkuta mume wake amekaa tu, hata mtukane tu, amtukane, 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 ili tu aachwe. Sasa angalia, hiyo shida ilikuwa ndani yake. Hiyo shida imefungwa kwenye majira. Shida hiyo imefungwa kwenye majira. Niliwahi kukupa ushuhuda wa rafiki yangu mmoja. Kwao hawana shida kabisa kwenye swala la kielimu. Watu wamesoma kwao kabisa, wako vizuri. Lakini wataajiriwa vizuri, wakifikisha umri wa miaka kama sitakosea 45, wanaacha kazi wenyewe. Kama anafanya kazi mahali ataresign, ataandika barua ya kuacha kazi mwenyewe, afu anatoka hapo anarudi kijijini, anaenda kukaa kijijini. Na kule kijijini akienda kukaa, wanaenda kunywa pombe zile za kienyeji kabisa. Unawakuta wachafu, wamelewa. Sasa si ni wasomi? Unawakuta wamelewa huko wanaongea Kiingereza tu, Kiingereza tu. Hawana shida. Hiyo shida iko wapi? Hawana shida wakiwa na miaka 35, kuanzia huko chini kuelekea huko juu, hawana shida. Sasa bahati mbaya wengine walikuwa wamesoma sana, huyo mmoja alikuwa, wawili walikuwa wamesoma sana sana sana. Tanzania walikuwa wachache. Na mmoja alikuwa ni kiongozi kwenye kitengo fulani. Lakini wote wamerudi, wameenda kukaa huko. Wamefika mahali wakaandika wenyewe barua, sitaki tena kazi. Karudi. Miaka hiyo. Kwa nini hiyo miaka? Maana yake uharibifu haujawekwa ndani ya mtu, umefungwa kwenye majira. Kuna watu ambao wengine ambao nilikushuhudia, wengine alikuwa anapata shida, mimba zinatoka. Azitoki kila saa. Anapata mimba inakaa juu ya majira fulani. Alafu yale majira yakifika ile mimba inaharibika. Yaani ikishafika tu wakati fulani ile mimba inaharibika. Kuna mmoja hapa sijui hata yuko wapi. Yeye anapata mimba na mimba nyingi zimetoka. Nilikupa ushuhuda ya kwamba sasa akapata mtoto huyu, Mmoja baada ya kuniambia na tukaanza kufuatilia kwenye maombi. Anakuwa na mimba, hana shida kabisa. Anabeba mimba. Hata anaenda kwenye maombi, hata aombewe kiasi gani, alipuki mapepo. Lakini ikifika miezi kadhaa, miezi mitatu, ile miezi mitatu ataota kuku ametokezea. Alafu kuku anadonoa kwenye tumbo lake. Akidonoa kwenye tumbo, yani huyo kuku haji siku yoyote alipobeba mimba, haji mwezi wa kwanza, haji mwezi wa pili, anakuja kwa yule mwezi ambao mimba zinaharibikia. Anaingia panadonoa, akidonoa usiku huo huo ataanza kuona siku zake zinaanza kurudi na nini na nini na nini na hivyo. Maana yake shida haiko kwake, shida imefungwa kwenye majira. Sasa ni rahisi sana kudili na kitu ambacho kiko ndani ya mtu kuliko kudili na kitu ambacho kiko kimefungwa nini kwenye majira ya mtu. Kristo Yesu atusaidie. Ngumu sana kudili na kitu ambacho kimefungwa kwenye majira. Kwa sababu kitu ambacho kimefungwa kwenye majira unaweza ukaomba, ukaomba kabisa, ukaomba kabisa. Na hii watu wengi wanaomba, wanaomba kabisa. Wanaomba mpaka wanaona kabisa, yani mambo yangu yako vizuri kabisa, sina mapepo, lakini kwa nini vitu havifunguki? Kwa nini maisha yageuki? Kwa hiyo vitu vingine shughulikiwa kwenye majira. Na sasa mbaya zaidi, mfano angalia Isaya ile 16, angalia ule mstari wa 14, asema hivi: lakini sasa Bwana asema hivi, katika muda wa miaka mitatu, katika muda wa miaka mitatu, kama miaka ya mtu wa mshahara, kama muda wa miaka mitatu, kama miaka ya mtu wa mshahara, utukufu wote wa Moabu utadharauliwa pamoja na wingi wake wote, mabaki yake yote yatakuwa wachache sana, kama si kitu kabisa. Angalia kilichowekwa hapo. Anasema muda wa miaka mingapi? Mitatu. Kama majira ya mshahara wa mtu, utukufu wote huyo ndugu utadharaulika. Uharibifu haujawekwa ndani, uharibifu umewekwa kwenye majira. Kwa hiyo ataishi mwaka wa kwanza, ataishi mwaka wa pili, mwaka wa tatu uharibifu umewekewa hapo. Kwa hiyo mwaka wa tatu uharibifu umewekewa hapo. Sasa angalia, kama mwaka wa tatu anasema utukufu wake wote, maana yake huo mwaka wa kwanza ana utukufu, anatambulikana, anaheshimika. Sawa? Ule mwaka wa tatu ambapo uharibifu umewekewa hapo, maana yake yale majira yataambatana na roho ya uharibifu. Kama alikuwa na heshima, heshima itafanya nini? Itaondoka. Kama alikuwa na utukufu ama utajiri, utajiri utafanya nini? Utaondoka. Utaondokaje? Maana yake kuna roho ambazo zipo kufanya kazi kwa ajili ya majira na kwa ajili ya wakati huu. My God. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ni hatari sana kwenye swala la nyakati na majira. Sasa angalia, twende mbele kidogo, twende pale mbele kidogo. Anachokifanya kingine Ibilisi ni kipi kwa watu ambao wana Mungu? Tunaona kwa Yesu wale mamajusi wa mashariki au wale watabiri wa nyota, wale watu ambao walikuwa wana elimu ya nyota, ambao walikuwa na uwezo wa kujua ya kwamba nani amezaliwa amebeba nini. Watabiri wa nyota walipoangalia waliona, na maandiko yatuambia kwamba waliangaliaje, lakini waliangalia kulingana na elimu walionayo ya nyota, wakajua kwa habari ya ujio wa mtu ambaye si wa kawaida. Wakajua kwa habari ya ujio wa mfalme, wakati majira hayo palikuwa pana mfalme tayari. Wakaona ya kwamba kuna mfalme mwingine ambaye anakuja.
Wakaiona nyota yake, wakatoka mashariki ya kati wakaenda kwenda kuangalia huyo aliyezaliwa. Afu wakaenda wakasema, yuko wapi aliyezaliwa nani? Mfalme. Waliangalia, ambao ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, utaona ya kwamba wako watu wa namna hiyo, wale wabashiri. Wale wabashiri, wale watu ambao wanajua mambo ya elimu za kichawi. Angalia kwenye kile kitabu cha Isaya 47 ule mstari kuanzia wa 8. Anasema, haya basi sasa sikia, wewe upendaye anasa, ukae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane utakupata kwa kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi, tona pale na kuendelea. Angalia ule mstari wa 11. Anasema hivi, kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala utajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa. Angalia ule mstari wa 12. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Angalia mstari wa 13. Umechoka kwa wingi wa washauri wako, basi na wasimame au wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi ujao. Wanaotabiri kila mwezi, waangaliao nyota, wanaoitumia falaki, waangalia mambo ya mwezi unaokuja, wanaoangalia mambo ya mwezi unaokuja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Ibilisi anafanya juu ya watu wengi ambao wameokoka, na hichi ni kitu ambacho ni moja kati ya vitu hatari ambacho nilikwambia ni kushughulikia siku na kuchukua siku ambayo hiyo siku imebeba kitu kwa ajili ya maisha ya watu. Okay, naomba nisome hii hapa alafu muda umeisha. Rudi pale kwenye Ayubu, rudi kwenye ile Ayubu. Rudi kwenye ile Ayubu, sura ya kitabu cha Ayubu. Angalia pale. Angalia kitabu cha Ayubu. Angalia kitabu cha Ayubu. Angalia kitabu cha Ayubu. Ayubu ile sura ya 3. Angalia ile Ayubu sura ya 3. Ayubu sura ya 3. Anasema hivi, anapozungumza pale juu ya siku, jinsi ambavyo wanashughulika na siku, jinsi ambavyo wanaweza wakaiharibu siku, jinsi ambavyo wanailaani siku. Angalia pale niruke tu mistari kadhaa pale. Angalia nisome ule mstari, labda nisome ule mstari wa 5. Anasema ishikwe, yani siku ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Sasa nitakuja kufundisha wingu kukaa juu ya siku nini maana yake. Alafu anasema hivi, ushikwe na giza, giza tupu likae juu yake. Mstari wa 6. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika hesabu za mwaka. Sasa angalia, anasema usiku huo ushikwe na giza kuu. Maana yake usiku Mungu aliumba uwe na giza. Kwa hiyo automatically tu usiku kuna nini? Kuna giza. Lakini anasema ya kwamba huo usiku ushikwe na giza jingine zaidi ya lile giza ambalo lipo kwa jinsi ya mwili. Maana yake anazungumza juu ya aina ya roho ambayo itakaa juu ya usiku. Alafu anasema hivi, ule mstari wa 6b anasema hivi, na ushikwe na giza kuu, si usihesabiwe katika hesabu za mwaka. Yaani hiyo siku isihesabiwe. Kwa hiyo kama haitahesabiwa, maana yake hiyo siku itafanya nini? Itaondolewa kwenye hesabu za nini? Kwenye hesabu za mwaka. Maana yake anaposema itaondolewa kwenye hesabu za mwaka, nitarudi hapo, nitataka kuingia hapo ndani kidogo. Anahesabu iondolewe kwenye hesabu za isihesabiwe katika hesabu za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za nini? Za miezi. Iondolewe kwenye mwaka hiyo siku, iondolewe kwenye miezi hiyo siku. Alafu anasemaje pale chini tena?
Na tazama siku, kwa hiyo siku hiyo iwe tasa. Kwa hiyo inaondolewa kwenye hesabu ya mwaka, inaondolewa kwenye hesabu ya miezi, inaondolewa kwenye hesabu ya siku. Hiyo siku inakuwa tasa. Sasa kwa nini iondolewe kwenye hesabu ya mwaka? Kwa nini iondolewe kwenye hesabu ya miezi? Kwa nini iondolewe kwenye hesabu ya siku? Sasa sikiliza. Kama ni mwaka wa habari njema, maana yake tunaishi kwenye mfumo wa kimajira, ya kwamba kuna majira ambayo Mungu ameweka, kwa sababu amesema kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kucheka. Sasa fikiri ya kwamba kwenye kalenda yako ya kimungu juu ya maisha yako, ndani ya mwaka wa 2021 kuna siku ambazo Mungu amekusudia kicheko kwenye maisha yako, ambazo hizo siku amekusudia kicheko, maana yake ni siku ambazo zimebeba kitendo fulani cha Mungu. Zaburi anasema, e Bwana, uwafanyie ishara ya wema ambayo itakaosababisha adui zao waone walitukuze jina lako. Maana yake kuna vitu ambavyo vinapaswa kufanywa na Mungu juu ya majira yako kwenye maisha yako. Inawezekana ndani ya mwaka wa 2021 kuwa ni mwaka wa habari njema kwako. Habari njema kwa maskini ni nini? Ni mabadiliko ya kiuchumi kwenye maisha yake, sawa? Kwa sababu kama ana chakula apate chakula. Amina. Habari njema kwa aliyetasa ni kupata mtoto. Habari njema kwenye maisha ya mtu ambaye anapangisha hana nyumba ni kupata nyumba. Tuko pamoja? Maana yake kama ndio habari njema ambazo Mungu amekusudia, basi kuna majira ambayo Mungu amekusudia uwe na mtoto. Iwe habari njema kwa huyu mtu ambaye ni tasa. Na ndio maana Mungu alimwambia, paza sauti yako wewe uliye tasa, maana watoto wako ni wengi. Anaambiwa kwa sababu alikuwa analia, lakini anaambiwa kwa habari ya habari njema. Tunajua kabisa hata malaika walipokuja kwa Sara walimwambia Sara, Sara sikiliza, sasa utasa, lakini mwakani majira kama haya. Maana yake anamweleza ya kwamba kuna kitu ambacho kimekusudiwa kutokea mwakani na limefungwa kwenye swala la majira, na hayo ni majira kama haya, wewe Sara utakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa anamwambia baada ya miezi kadhaa utapata mimba. Adui anachofanya ni nini? Ni kuangalia hizo habari njema zimewekwa kwenye siku gani. Inaonekana ya kwamba tarehe 15 ya mwezi wa pili ni habari njema ya huyu mtu ya kupata ajira yake ya kusudi. Ajira, nikisema ajira ya kikusudi, maana yake ni kuingia kwenye mipaka ya mahali perazimu yake. Sawa eh? Yaani mahali pache pa kiupenyo, pale ambapo Mungu alimwekea kwamba hii ndio fursa yako kuingia kwenye eneo lake la kiutawala. Kama Mungu amekuitia kwenye swala la kiutumishi, maana yake majira yale yaliyokusudiwa ya kwamba utakuwepo hapo kama mahali pako pa kiupenyo. Adui akiangalia ile siku, hana shida na mwaka mzima wenye siku 365 juu ya maisha yako. Ana shida na zile siku ambazo ni siku za furaha kwako ama siku za upenyo kwako. Zinaweza zisiwe siku nyingi, zinaweza zikawa hata ni siku 5 ambazo zimebeba neema nzima ya mwaka wote. Zinaweza nikawa siku 5 tu ndani ya siku 365, na kwamba ndio zimebeba furaha ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu furaha ya kwanza imebebwa ndani ya siku, labda mwezi wa pili tarehe 5 unapata kazi. Sawa eh? Afu ukipata kazi utafurahi kwa sababu utapata chakula, sawa eh? Kwa hiyo huo mwaka mzima ile furaha imebebwa ndani ya hiyo siku ya kupata kazi. Alafu labda hauna uzao, umefungwa kizazi. Mungu amekusudia mwezi wa 5 upate mimba. Sawa? Kwa hiyo hiyo kupata mimba itakuwa ni mwanzo wa furaha ya kiuzao. Tuko pamoja? Utafurahi, mume wako atafurahi, na wengine wanaopenda kufurahi kwako watafurahi, watasema mama na nini, tunaona sasa ametafuta mtoto muda mrefu sana, sasa hivi ana nini? Ni mjamzito. Wanafurahi. Maana yake hiyo furaha yao imefungwa kwenye siku hii moja. Imefungwa kwenye siku moja. Ile siku ya kupata mimba kwako.
Kwa hiyo adui akipita anaenda kutafuta hizo siku ambazo ndizo siku ambazo ni ufunguo ambazo Mungu ameachilia mema kwenye maisha yako. Labda huyu mwingine nini? Labda huyu mtu mwezi wa 6 tarehe 7 kuna namkutanisha na mtu atakayemsaidia kwa ajili ya ndoto aliyoibeba. Labda huyu mtu yuko wapi? Huyu mtu yuko Uingereza. Ninamtoa kule Uingereza kwa ajili ya huyu mtu. Anamtoa kule Uingereza hiyo siku, adui akijua hiyo siku, mahali ambapo pamewekwa kwa ajili ya huyo mtu kukutana na wewe, ibilisi akichukua hiyo siku, unashangaa ya kwamba yule mtu amekuja lakini amepishanishwa na wewe. Amepishanishwa na wewe. Kama labda ni mtalii amekuja kwa ajili ya kufanya mambo ya utalii, lakini ndani yake Mungu amemkusudia akuvushe wewe. Anachokifanya ibilisi akichukua hiyo siku, kinachotokezea kwenye ule mpangilio, kwa sababu siku ya uharibifu inakuwa na roho za kiuharibifu. Kwa hiyo kwenye ule mpangilio wa kalenda ya ile siku ya kiofisi, kama haujajua namna hii ambayo sasa nakwambia tunaombea, kama hujajua namna ya kuomba ili kwamba wajilia ya kwamba tarehe mwezi wa 6 hii safari inayotokezea na mzungu fulani ambaye atakuja awekwe huyu Peter ndio atakayewapeleka wageni, ambao kwenye ratiba ya Mungu Peter atakutana na Justini ambaye yuko Uingereza, ambao ndani ya Justini amebeba portion ya huyu Peter. Kwa hiyo kama Peter hajajua namna ya kushughulika na ile siku, ibilisi anachofanya anainyang'anya hii siku. Akiinyang'anya hii siku, Peter atakuwepo kwa jinsi ya mwili, kwenye ulimwengu wa mwili atakuwepo, lakini atatenganishwa na ile neema iliyokuwa imewekwa ndani ya ule mzungu. Atapitia wapi ibilisi usipojua namna kushughulika? Atapitia kule kule kwa wale ambao wanaandika tarehe, majira na wakati. Ndio maana sasa ile miungu inasema huyu mtu tulishamnyang'anya hii siku. Kwa hiyo badala ya kuwekwa Peter pale, anawekwa labda Agustino. Agustino anaingia pale. Unakuta Peter ametenganishwa, amenyang'anywa ile nini? Ile siku. Haimaanishi hataishi hiyo siku ama atakufa. Ataishi ile siku. Lakini ile neema iliyokusudiwa kwenye majira hayo hatafanya nini? Hataipata. Ambayo ni hatari sana. Kwa mwisho wa yote tunajikuta tumeishi siku 365, lakini ukweli ni tunamshukuru Mungu ya kwamba hatujafa. Lakini mema yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha ya mtu hayapo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Nini? Vitu ambavyo vimefungwa kwenye mfumo wa majira na wakati. Kwa unakuta hizi siku tumenyang'anywa, hizi siku zimeondolewa, siku zimeondolewa, siku ya kubeba mimba ile imeondolewa. Ikiondolewa ile siku kwenye ulimwengu wa roho, kinachotokezea ni utafinyanga udongo we, lakini hauumbi. Hakuna kitu kinachotokezea. Matokeo yake utatoka na mstari ya kwamba wametumia nguvu zao sana bila faida. Wale unaponyang'anywa hizo siku, maana yake kwenye swala la kalenda tutaishi kawaida kabisa, lakini zile siku za neema zinakuwa zimefanya nini? Zimeondolewa. Zile siku za neema zinakuwa zimeondolewa. Labda huyu mtu amekusudiwa ya kwamba labda ni mchimbaji wa madini. Mungu anakuwa amepanga mwaka 2021 mwezi wa 5 huyu mtu apate madini. Ukinyang'anywa hiyo siku ni mateso. Ni mateso. Mfano mtu mmoja shakushuhudia mara kadhaa, huyu mtu yeye anachimba madini. Anachimba madini. Ikifika siku madini yanataka kutoka au yanatoka, labda kuanzia labda leo siku yatatoka, atakuwa mzima kabisa. Yani ile siku ya madini kutoka litatokezea jambo lolote la kumfanya atoke kwenye mgodi.
Aidha aliona matukio matatu, na haya matukio matatu yote yametokezea, maisha yake ni tofauti kabisa na maisha ya wenzake. Tofauti kabisa. Kwa nini? Wenzake wote kwenye hayo matukio matatu walipata mawe, wana magari, wana nyumba nzuri, wana maisha mazuri. Yeye alikuwa nao, lakini hamna kitu. Matukio yalitokezeaje? Tukio la kwanza, ile siku mawe yanatoka, mke wake akaanza kumpigia simu kuanzia asubuhi. Baba nani, I miss you, I miss you, I miss you, I miss you. Ikamlazimu sasa, paka ningesema ikamlazimu, maana yake inawezekana sijui kiwango sumbufu, lakini ikamlazimu atoke huko, akatoroka. Ametoroka, amekuja huku, kesho asubuhi kurudi, anasikia usiku mawe yametoka. Kwa hiyo amerudi nyumbani, kule mawe yamefanya nini? Mawe yametoka. Wenzake wanachekelea tu. Na yeye amechekelea. Lakini amechekelea kwenye nyingine, lakini sio kwenye shindwa roho. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hapo amepiganishwa na mawe. Hiyo ikawa tukio la kwanza. Tukio la pili ambalo limetokezea tena, ile siku mawe yanatoka, akaanza kuumwa. Akaumwa, akaenda akaomba ruhusa. Tena hiyo siku yule alikuwa anataka kumpa ruhusa akawa amekataa. Kuna kazi nyingi na nini na nini. Akamwambia naumwa sana, naumwa sana, naumwa sana bwana, naumwa sana. Akaruhusiwa, haya nenda nyumbani. Ametoka hapo, amekuja nyumbani, hata yale kile alichokuwa anaumwa sio kivile. Amerudi nyumbani, wenzake wanampigia simu, ile baruti iliyopigwa, mawe yametoka, watu wamepata mawe. Tukio la tatu, ile siku mawe yanatoka, ana tochi. Na unajua kwa watu wa huko wanaweza wakanielewa, tochi ni moja ya mtaji mkubwa kwa wale watu. Ndio maana kila mtu anayeshuka kule chini lazima awe na nini? Na tochi. Kwa sababu ukimulika hivi na ule mwanga wa tochi, kama kuna tanzanite ziko kwenye mchanga kule, zinafanya nini? Zinang'aa. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa yeye. Imefika saa mawe yako yametoka, tochi yake ikazima. Wenzake wakapata mawe, yeye hakuna. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Maana yake ukinyang'anywa siku, maana yake kuna vitu ambavyo hutavipata. Kwa hiyo utaishi tu vizuri kabisa, hautakufa. Na hivi tumeshughulikia roho ya mauti, hautakufa. Lakini kama hautashughulika na siku zako, nikisema siku zako nazungumza juu ya tarehe, majira ambayo Mungu amekusudia mema ndani ya mwaka wa 2021. Haleluya. Ukiomba hapa kizembe, tutakuja kumshangilia Bwana 2021 mwezi wa 12. Na nini? Tutasema nimeingia, nimeingia. Lakini Mungu alitaka VX, Mungu alitaka uingie na VX, haujaingia hata na baiskeli. Mungu alitaka uingie na nyumba yako, hujaingia hata na kitu. Mungu alitaka basi hata uingie na kiwanja, unakuta umeingia kwenye ulimwengu lakini huna kitu. Mungu alitaka uingie ukiwa tayari una ndoa takatifu, unaingia bado uko kama ulivyo. Kwa hiyo jambo hili naliweka mbele zenu, msije mkasema hapakuwa na watu wanaojua nyakati na majira watuambie yatupasayo kufanya. Nimekwisha kukuambia Majira yaliyoko mbele ni mwaka wa habari njema. Ni mwaka wa habari njema. Kwenye kitabu cha Naumu anasema ya kwamba adui amepanda mbele za uso wako, shika silaha. Amepanda mbele za uso wako, ametangulia huko mbele. Hivi tunavyozungumza kwenye maisha ya watu, inawezekana tayari walishakamata. Ndio maana mwezi wa 12 watu wengi sana wanapita kwenye hali ngumu ya kimaombi. Na watu wengi ambao wakisomewa hivi zile siku zao za mwaka zikionekana zina vitu vinavyong'aa ndani ya hizo siku, waangalie, hawataweza kuomba. Sio watakuwa hawajaokoka, watakuwa wameokoka, lakini wananyang'anywa nguvu ya kuomba. Wananyang'anywa nguvu ya kuomba. Ndio maana juzi wakati tunaomba nikakwambia kuna watu ambao wamenyang'anywa fimbo, wamenyang'anywa viatu. Sasa hiyo ni upande mmoja. Labda siku nyingine labda tukipita kuangalia, labda kesho nitakuonyesha tena upande mwingine. Sasa inawezekanaje unaweza ukanyang'anywa mwaka mzima? Wengine tukasherehekea tuko 2021, wewe bado uko 2020. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hiyo ninakuonyesha kunyang'anywa siku. Lakini pia unaweza ukaachiliwa siku, ukanyang'anywa masaa ya neema, au ukaachiliwa siku ukanyang'anywa asubuhi. Ukinyang'anywa kwenye ulimwengu wa roho asubuhi, unapoteza uwezo na mamlaka ya kufanya hukumu kwenye ulimwengu wa roho juu ya miungu. Ui. Sasa tunafanyaje? Unapoteza uwezo wa kufanya hukumu kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho asubuhi imebeba siri, alfajiri imebeba siri. Ndio maana hata Mungu alipokuwa anaenda kulipia jeshi la hakwenda saa yoyote. Angalia pale, afu nishiria hapa, nitakuonyesha huko mbeleni. Angalia Kutoka ile sura ya 14, angalia ule mstari wa 24, anasema hivi, Kutoka 14:24. Ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri. Angalia, katika ile nguzo ya moto na katika wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akalichungulia kwenye zamu ya alfajiri. Na ndio maana nenda kasome Biblia, nenda kaangalie wakati Musa alikuwa anaenda kukutana na Farao. Nenda angalia, alikuwa anaenda asubuhi, alfajiri. Siku moja Farao anaamka alfajiri, anakutana na Musa anatokezea kwenye maji. Kwa nini? Kwa sababu Farao alikuwa anatumia water spirit, tumia roho zinazofanya kazi kupitia maji. Kwa anafanya ibada mbalimbali kwenye maji. Kwa hiyo ile anaenda kwenye maji, anakutana na Mungu. Amemwambia Musa, nenda asubuhi, wanakutania hapo. Ili uweze kufanya hukumu juu ya, lazima uwe na asubuhi kwenye ulimwengu wa roho. Ukinyang'anywa asubuhi unapoteza mamlaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba katika jina la Yesu, kama adui amepanda mbele yako, shika silaha sasa. Shika silaha. Shika silaha. Ilinde njia. Yesu ni njia yetu. Shike Yesu. Haleluya. Tuhakikishe ya kwamba utaishi siku zote na yale mema yaliyowekwa ndani ya huo mwaka yanakuwa ya kwako katika jina la Yesu.
Usiache asubuhi, usiache mchana, usiache jioni, usiache. Kuna matunda ya vitu. Tutaangalia kama tutapata nafasi, tutaangalia jua na matunda yake, mwezi na matunda yake, vitu vingine. Lakini usipoteze kitu. Kwa hiyo tutazishika hizo nyakati, tutashika majira katika jina la Yesu. Haleluya. Nakupa assignment ya kwanza. Assignment ya kwanza kwa wale ambao bado hawajaandaa, hujajiandaa kwa ajili ya sadaka ya mwaka. Tafuta sadaka, weka kwenye bahasha. Anza mapema kuiombea. Kama unaandika hapo juu 2021 kuwa mwaka wa habari njema, alafu unaanza kuhutubia huo mwaka, kwa sababu hujui maadui zako wameanza mapema kiasi gani. Na hivi kama unakuta mwingine amenyang'anywa nguvu za kuomba, ukiona huna nguvu za kuomba mwezi wa 12, au ukiona mwezi wa 12 maisha yako, mfumo wako wa kuishi unabadilika, unaanza kuwa muongo sana, unaanza kuwa mbea, unaanza kuwa wa ajabu ajabu, jiangalie mara mbili. Maana yake 2021 itaweza kuwa ya kulia kwako. Kwa nini? Kwa sababu umepewa majira ya kupambana. Na tunapopambana hivi kwa wengi ni rahisi, ni itakusaidia, kwa sababu huyu atakuwa anakemea katika jina la Yesu, na huyu akikemea katika jina la Yesu, na huyu wa mbele kwa jina la Yesu, huyu wa nyuma akikemea kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ina uwezo zaidi. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kamba ya nyuzi 7 haikatiki haraka, ya kwamba ni rahisi sana adui akaweza kumshinda mtu mmoja, lakini wanapokuwa wengi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumia hii fursa, na tunaanza kesho maombi ya saa 9 kuanza kushughulikia majira. Haleluya, haleluya. Njoo mapema, pata nafasi ya kuanza kuomba kwa ajili ya mwaka wako. Kwa kila mmoja ashughulikie mwaka wake. Amina. Shughulikia mwaka wako. Weka sadaka yako, ishikilie, iatamie. Ukiingia kitandani weke, ukiweza kushikilia, ukishtuka kwenye usingizi ukiwa umelala, ukishtuka kwenye usingizi mwambie Bwana, hii ni sadaka kwa ajili ya mwaka 2021. Sijui maadui zangu wametoa sadaka kiasi gani kwa ajili ya kushikilia. Labda kesho nitazungumza kidogo. Ulimwengu wa giza, mahusiano yaliyoko kwenye ulimwengu wa giza juu ya mwaka na sadaka na juu ya nyakati na majira. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo ninaomba Mungu na akuwezeshe. Ninajua una mambo mengi ya kuomba. Una mwaka wa kuomba kwa ajili yako wewe, una mwaka wa kuomba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kitu ambacho mwenzako amebeba. Una mwaka wa kuomba kwa ajili ya vitu mbalimbali, vile ambavyo Mungu anakupa neema, ama vile ambavyo unasikia Roho Mtakatifu anakusukuma, fanya hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mimi Mungu ameniambia huu ni mwaka wa 2021 kuwa mwaka wa habari njema, kwa ajili, akiniambia mwaka wa habari njema, mimi naamini ya kwamba ni mwaka wa habari njema kwa ajili, si kwa ajili yangu tu, lakini na mimi namezwa na mwaka wa habari njema, lakini na watu wangu ambao Mungu amewaweka hapa katika jina la Yesu, wana Adonai wote wanaofurahishwa na kile ambacho Mungu anakifanya hapa katika Kristo Yesu, nao kwao ni mwaka huo. Kwa hiyo kwenye kuushikilia lazima mimi nitakuwa na sadaka ya mimi, nitakuwa na sadaka za watoto wangu kwa ajili ya mwaka uwe mwaka wa habari njema kwa mtoto wangu, uwe mwaka wa habari njema kwa ndugu zangu, uwe mwaka wa habari njema. Lazima niwe na mwaka wa habari njema kwa ajili ya wana Adonai. Kwa hiyo sasa na wewe jua namna ya kuconnect katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu hujui ya kwamba kuna wengine ambao wamezungumza nini juu ya maisha yako ya kesho. Wako ambao wamesema kesho, mwaka kesho utapata ukimwi, iwe kwao, juu yao na juu ya watoto wao. Wako waliotabiri ya kwamba mwaka kesho utapita kwenye anguko la kiuchumi, utakuwa maskini ama hutaolewa. Itakuwa fungu la wao, sio la kwako, katika jina la Yesu.
Yale mabaya ambao wamesema, mabaya waliotabiri, waliofurahia juu ya maisha yako, hayatakuwa sehemu ya maisha yako 2021 katika jina la Yesu. Bali nataka uwe mwaka wa habari njema. Nataka uwe mwaka wa habari. Nataka uwe mwaka wa habari njema. Na ndio maana kabla tujamaliza huu mwaka, kabla tujamaliza, tutakutana hapa na vijana ambao tunataka mwaka wa 2021 uwe mwaka wa habari njema. Kwa wale wanandoa niliwaambia, Mungu akupe nyumba ya kwako, sio nyumba ya kupanga. Yaani sio upangishe. Mungu akupe nyumba yako, uishi kwenye nyumba yako, ulale kwenye nyumba yako. Nimeona mtu mmoja amenitumia message ananiambia, mtumishi, yani nimeama kwenye nyumba mpaka nimechoka. Kila nyumba ninayoenda nikisema tu niombe nitafukuzwa, nitafukuzwa, watanichukia na nini na nini. Mungu anisikie nipate nyumba yangu niwe na uhuru. Na mimi nasema katika jina la Yesu, 2021 malango ya nyumba za kupanga ikuachie. Kama mwenye nyumba ametoa kafara ili aendelee kushikilia, hayo malango ya kuachie katika jina la Yesu. Utoke kwenye nyumba ya kupanga. Kama una kiwanja, kwa jina la Yesu ukajenge. Kama una kiwanja na umenyanyua msingi umeishilia hapo, ukanyanyuke tena. Kama imeishia kwenye lenta, ukapaue tena katika jina la Yesu. Huo mwaka wa habari njema kwenye maisha yako. Huo mwaka wa habari njema kwenye maisha yako. Huo mwaka wa habari njema kwenye maisha yako. Historia ya maisha yako kiuchumi, historia ya maisha yako kwenye maeneo mbalimbali, hiyo historia ibadilike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.